Hii ni hali halisi ilivyokuwa awali wakati daraja la mto Isenga kusombwa na maji na kuleta adha kwa wananchi kutumia eneo hili na kupelekea serikali kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja la kudumu. Lengo ni kuondoa adha iliyokuwepo. Na hapa ni eneo la mto Isenga ambapo eneo hili limekuwa na changamoto ya madaraja kusombwa na maji kwa zaidi ya mara tatu, hali ambayo imepelekea serikali kujenga daraja na makaravati ya kudumu kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi na kukwamisha shughuli za kijamii na kiuchumi. Kilio na ombi la wananchi wa kata hii ni kuiomba serikali kukamilisha ujenzi wa daraja hili kabla ya msimu wa mvua kuanza.
Changamoto iliyopo kwenye madaraja yetu ni kifuku. Kwa saizi kiangazi ni rahisi sana, tunaweza tukapita mpaka chini kama saizi mlivyopita nyie, lakini kwa hali ya kifuku inasumbua, mto unajaa mpaka yani sisi tunashindwa hata kuvuka kwenda kutafuta mahitaji Ikumbilo. Kwa upande wa huduma za afya tunapata changamoto sana. Mvua zikinyesha kama kifuku tunapata shida. Mtoto ameumwa au mama upo leba, unaenda leba kule unapata changamoto, bodaboda hamna. Ndio changamoto tunaomba Mheshimiwa mbunge atusaidie.
Waliokufa ni kama watu wawili, wote ni wa kiume. Waliotumbukia tukawaopoa wamepona ni kama watu wawili pia.
Diwani wa kata ya Chitete Osiwelo Chomo amesema barabara hiyo inategemewa na vijiji zaidi ya 8 ambapo kukamilika kwa daraja hilo ni suluhu kwa wananchi.
Na kwa mazingira haya barabara hii au daraja hili likishakamilika, kwanza litatusaidia kuleta maendeleo kwa vijiji ambavyo vinaizunguka kata ya Chitete, na hii njia inapitiwa na vijiji kama 8. Kwa hiyo mimi nipongeze sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo kwa kazi kubwa unayoendelea kuifanya ndani ya wilaya ya Ileje, lakini pia ndani ya kata ya Chitete.
Naye kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Ileje Mhandisi Asamisie Mwakibanja amesema utekelezaji wa daraja hilo unafanywa na serikali pamoja na Benki ya Dunia na matarajio ni kukamilika kwa wakati.
Ni kweli mradi umefadhiliwa na World Bank, mradi ya bottleneck ambayo inahusisha kujenga box culvert ambazo ni 4 cells. Kama alivyoeleza, tuko kwenye chuma saizi na tunaendelea. Nafikiri kama alivyosema, sasa tuko katika hatua nzuri, tuko kama asilimia 20 ya mradi. Milioni 447,528,660.
Wa box culvert unahusisha eneo hili na eneo lingine la pili liko pale. Kwa eneo hili hapa, hatua tuliofikia ni hatua hii ambayo tumesuka chuma. Leo tunakamilisha marekebisho yale ya mwisho tuweze kumwaga zege la hapa chini. Mradi wetu hapa una takriban miezi 8 ya utekelezaji, lakini kwa spidi tunaenda na ushirikiano tunayopata na viongozi wa ofisi ya TARURA, tunaamini baada ya miezi 3, sio tena minane, baada ya miezi 3 tutakuwa tumefikia kwenye hatua nzuri zaidi ya pale tulipo.
Akiwa katika ziara ya kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa katika wilaya ya Ileje na jimbo hilo, naibu waziri wa ujenzi ambaye ni mbunge wa jimbo hilo Mhandisi Godfrey Kasekenya amesema azma ya serikali ni kutatua changamoto hiyo na utekelezaji wake unakwenda vizuri, na amemshukuru Rais Samia kwa kutoa fedha ili kuokoa wananchi wake.
Ziara katika kata ya Chitete, ziara za kawaida ambazo mbunge anazifanya katika wilaya ya Ileje. Kwa maana, lakini katika ziara hizi huwa anaambatanisha na kufanya ukaguzi wa miradi ambayo naamini iko ama kwenye njia ama ninataka kuiona utekelezaji wake na kulingana na umuhimu wake. Kwa hiyo hapa tulipo ni daraja ambalo linaunganisha kijiji cha Ikumbilo na kijiji cha Chitete, eneo ambalo limekuwa na changamoto takriban karibu katika kipindi changu cha uongozi kama mheshimiwa mbunge, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya usafiri kwenye ile eneo. Tumewahi kujenga madaraja ya muda yakaondoka, lakini kumekuwa na changamoto ya wananchi kupoteza maisha yao kwa sababu ya eneo hili. Na baada ya kuona hivyo, tulilazimika kwa kweli kutafuta vyanzo mbalimbali vya fedha zikiwepo za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tukatafuta dirisha ambalo la wenzetu wa World Bank ambao wanasaidia madaraja ama mabarabara ambayo yanaunganisha vijiji na vijiji kwenye maeneo muhimu ya uzalishaji. Kwa hiyo hili ni Moja ya eneo ambalo walitukubali wakatukubalia na kutoa fedha ya kuweza kujenga hapa. Tunategemea kwamba hili daraja kama alivyosema mjenzi yakamilike mwaka huu kabla ya msimu wa mvua. Kasi ni nzuri, haitakiwi kurudi nyuma, lakini lazima tuwe na maangalizo na kuwe na maelekezo wenzetu wa TARURA, lakini pamoja na wajenzi. Hili ni eneo ambalo ni swamp, ni eneo ambalo ni oevu, kwa hiyo linatapakaa maji na huwezi ukavuka. Sasa pia tuwaombe wananchi kwamba wakati serikali inatoa fedha nyingi sana kutengeneza miundombinu kama hii na wakati fulani kwa sababu ya shughuli za kibinadamu, watu wanaofanya shughuli za kibinadamu, unapotokea mto moja, wanalima kwenye maeneo ya mito, kwa hiyo wanaleta tope, wanaleta mchanga, wanaleta udongo ambao mara nyingi unakuja kuziba madaraja. Lakini pia kuna watu ambao wanakata magogo huko juu, maji yanabeba magogo yanakuja kuziba midomo ya madaraja. Matokeo yake mvua inatoka nje inasukuma barabara na kuhamisha barabara. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tuwe na utaratibu wa kuhakikisha kwamba baada ya gharama kubwa kutumika kujenga hii miundombinu ambayo nadhani kwa mara ya kwanza hatujawahi kujenga madaraja makubwa kama haya na ya kisasa. Yakishajengwa basi tufuate taratibu. Kama ni kulima tusilime kwenye mkondo wa maji, kama ni magogo huko tusielekeze kwenye mto, lakini kama ni shughuli za mifugo tusilete huku, kwa sababu hivyo ndio vinavyopelekea madaraja yetu ama mito yetu kujaa na kuhama. Kama mbunge wa jimbo la Ileje, kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye toa kibali fedha ije itengeneze miundombinu hii, kwanza kuokoa maisha ya watu ambao kuna watu wamepoteza, lakini kurahisisha mawasiliano, lakini kuunganisha haya maeneo ili shughuli za kijamii ziweze kwenda vizuri.
Mbunge huyo ambaye pia ni naibu waziri wa ujenzi ameendelea na ziara ya kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na kufanya mikutano ya hadhara katika jimbo hilo na kutatua changamoto za wananchi. Kutoka wilayani Ileje, Haika Rayman, na hii ni Wasafi Media.